Nishafika we mwanaume, naomba hela.
Kumekucha, kumekucha.
Hata salamu kweli mpenzi wangu.
Salamu kitu gani? Shuka huko chini unipe hela.
Okay, sawa basi mwana nije hapo. Lakini mbona hata umshauri rafiki yako wewe naye? Hebu imagine kwa nanifuata hadi kazi anajua hii kazi sio ya kwangu. Bosi akinikuta niamba.
Sasa unamshirikisha huyu ili iweje?
Basi hela yenyewe hii hapa mama.
Nipe.
Hebu ngoja kwanza, Kipini. Unakuaje? Angalia biashara jinsi ilivyo, watu wenyewe wateja hamna. Alafu unakuja unavichukulia hivi, cheki vibaki na shilingi.
Eh, bibi taratibu, taratibu.
Unachukua hela yote.
Huyu ni mwanaume wangu mimi. Wewe unaingilia kama nani?
Kipini. Kipini. Mimi moyo wangu ni kama Bluetooth tu. Hapa hivi tunavyoongea tu, yani ilivyokuwa naelezea hapo hivi. Mimi moyo wangu usha disconnect kwako tayari, nishaanza kumpenda rafiki yako. Naomba hii 10,000 yangu. Leta 10,000.
Wewe kaka vipi wewe? Umechanganyikiwa? Yaani umeacha eti moyo kama Bluetooth wewe, umenichukuliaje wewe? Unajua mimi simu ninayotumia? Unajua mimi gharama gani natumia kwa siku? Hivyo 10,000 vyako unavyompa Kipini unanichukulia mimi kama naziki sana eh. Wewe jiheshimu.
Ah, sasa tulia bana. Kipini mamangu. Nadhani hata wewe sasa umeona huyu ndo rafiki wa kukaa naye. Unaona nimemjaribu tu kidogo amekataa. Sisi tunatakiwa tuishi shika mamangu.
Nisikilize wewe. Kuanzia leo usinijue, tuachane. Wewe unaonekana malaya sana.
Ndio, naonekana ni malaya hivi. Cheki na kofia lake.
Ah, basi.
Unaenda wapi?
Na basi hiyo vipi? Kwa nini tusikwambie ukweli? Wewe ni malaya. Nini?
Nitakumwagia mafuta.
Subutu. Subutu, wewe si kidume wewe. Nakupasua, hebu Kipini tuondoke.